Na Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Mzee Pius Msekwa amefafanua juu ya mjadala unaoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu utaratibu aliotumia Rais Magufuli kumteua Katibu wa Bunge Stephen Kagaigai, akisema ni sahihi kwa kuwa amefuata matakwa ya katiba ambayo ndiyo sheria mama ya nchi. Mzee Msekwa ameyasema hayo wakati mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe mara tu baada ya uteuzi wa Kagaigai alihoji katika mitandao ya kijamii endapo utaratibu wa uteuzi umefuata sheria ambayo inaeleza kuwepo na mapendekezo ya majina matatu kutoka kwa Tume ya Utumishi wa Bunge ndipo rais afanye uteuzi kati ya majina hayo. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Huyu ni Spika mstaafu Pius Msekwa. Aliwahi kudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda akiwa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, ambapo ametolea ufafanuzi juu ya uteuzi wa Katibu wa Bunge Stephen Kagaigai.
Kwamba rais anachotakiwa na katiba kufanya ni kuteua katibu wa bunge kutokana na watumishi waandamizi wa serikali. Full stop, inaishia hapo. Katiba. Halafu ikaja sheria ya bunge ikasema, ikaweka utaratibu kwamba tume ya bunge ndio itapendekeza majina matatu. Lakini hiyo sheria iko chini ya katiba. Sheria haiwezi kuwa kubwa kuliko katiba. Kwa hiyo kwamba rais amefuata katiba kuteua katibu bila kusubiri ushauri, hajakosea. Katibu mwenyewe Kashilila ameeleza hayo, na mimi kama ningeulizwa kabla ya Kashilila kueleza ningeeleza hivyo hivyo kwamba katiba iko juu ya kila sheria za nchi. Sheria yoyote iko chini ya katiba. Na pale na katika na kuna matakwa kwamba pale ambapo sheria inapingana na katiba, katiba ndio itatawala. Hayo yajulikane wazi kwamba ni watu wanatafuta lawama tu pale ambapo hakuna lawama. Hajakosea kitu. Hiyo ndio hiyo wanaihutanisha kwamba amekuwa na mamlaka juu ya bunge. Haihusiani na mamlaka juu ya bunge hata kidogo. Hii ni mamlaka yako, ni mamlaka ya rais ya kuteua watumishi wa umma.
Katibu wa Bunge Kagaigai amezungumzia uteuzi wake na kueleza kuwa uteuzi huu ni uendelevu wa utumishi wa umma, ambapo ameahidi kuwatumikia vema wananchi na wabunge.
Na challenge hizo siwezi kuzisemea kwa kweli mpaka ningekuwa nimeambiwa au nimezishuhudia au ndio naweza kujipanga kwamba kule sasa nenda kukabiliana na nini. Otherwise kule kwa sababu ni umma upo pale na kazi kwa zinafanyika, mimi naenda kutake over tu pale alipokuwa amefikia mwenzangu na mimi niendeleze hapo.
Aliyekuwa katibu wa Bunge Thomas Kashilila amesema kuwa anaamini katibu huyu mpya ataendeleza mazuri aliyoyaacha, huku akishukuru ushirikiano mkubwa aliopata katika utumishi wake akiwa ofisi hizo.
Nimetumikia kipindi kirefu na nimepata uzoefu wa kutosha, lakini pia ni dhamira yangu kwamba watumishi waendelee kutoa huduma kwa wabunge kwa sababu ofisi ile ina changamoto kubwa sana hasa ya bunge. Ndio shughuli za serikali zote zinakwenda kule. Na nimetarajia wabunge pia wampokee mtendaji mpya kama walivyonipa ushirikiano mimi, na hakika kazi zitaenda kama kawaida.
Kwa mujibu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Dr. Kashilila atapangiwa kazi nyingine. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.